Asante kwanza kwa swali. Nimelielewa swali lako vizuri. Semista hii toka imefungua naona vitu viko vizuri kabisa kwa taaluma, kwa usafiri, kwa hata uniform pia mwanangu amepata uniform nzuri, nafurahia hicho kitu. Na ada pia iko sawa, iko sawa kabisa kwa sababu kuna baadhi ya siku zimeongezeka, sawa. Zimeongezeka kwa sababu ya ile lockdown ya kipindi cha corona, shule zilifungwa kwa muda mrefu kidogo. Kwa hiyo wanafunzi walikosa baadhi ya masomo. Sasa kuna kipindi muda uliongezeka kabisa, it was like baada ya kutoka saa 9 wakawa wanatoka saa 10 mpaka saa 11, inategemea na darasa. Lakini kwa kuongezeka zaidi kwa muda wa kusoma darasani na miezi ile ambayo labda walikuwa wanafunga shule lakini now is open, naweza nikaelewa kwa nini ada imeongezeka, na napokea changamoto na tunaifanyia kazi na tumeweza kucope kwa sababu ni mashirika yote, sio taasisi ya elimu peke yake. Hostel kwa kweli nimeziona ni nzuri, zina hali ya kuridhisha, wana usafi na kuna wale ambao wasimamizi wa hostel wako vizuri, wanajielewa. Tunashukuru kwa kweli na wametu encourage ambao tuna watoto wadogo tuwalete hostel kwa msimu huu wa sasa, muhula mpya.
Jina langu ni Frank Mwaimu, ni mzazi wa kijana ambaye yuko grade 2, na nimefurahi kupata nafasi hii leo ya kuelezea kidogo kuhusu shule yetu ya Fountain Gate Academy. Kwa ujumla ni shule nzuri, ina mazingira mazuri na tunafurahia pia kuona ya kwamba ina walimu ambao ni wazuri, wanawafundisha watoto wetu, na tunaona namna ambavyo watoto wetu hata wanaporudi nyumbani wanaonyesha kwamba kuna kitu wanajifunza ambacho ni kizuri. Na tumefurahi pia kwa ujio wa uongozi mpya wa shule, na tunafurahi kwa sababu pia wanatoa nafasi kwa ajili ya vikao vya wazazi pamoja na uongozi wa shule kwa ajili ya kushirikishana changamoto, lakini pia namna ya kuweza kuzitatua. Kwa kweli hilo tunalifurahia sana kwa sababu ndilo ambalo linaweza likaijenga shule na kuifanya izidi kupaa zaidi katika maendeleo. Na tunachokifurahia kingine pia ni kwamba uongozi wa sasa unatoa nafasi kwa wazazi kuweza kufika muda wowote hata bila kuwa na appointment, na ukaeleza shida yako na changamoto hizo zinapata utatuzi ndani ya muda mfupi. Kwa kweli hilo tunapenda kuupongeza sana uongozi wa shule, waendelee kuwa namna hiyo, na kwa kufanya hivyo basi shule yetu itazidi kuendelea zaidi na zaidi.
Kwa majina naitwa Husna Suleiman Nahadi, ni mzazi wa wanafunzi watano wa Fountain Gate. Watoto wangu wawili, mmoja yuko grade 4, mwingine grade 1 hapa Dar es Salaam. Na watoto wangu wengine wako watatu, wao wako secondary school, ni Fountain Gate Secondary School, wako Dodoma. Kwa kweli tunashukuru uongozi mpya. Shule imekuwa ina nidhamu nzuri, ina taaluma nzuri na mambo ya dini wameweka kipaumbele sana, kwa sababu shule haina ubaguzi kwa kweli. Dini zote zinatendea haki, kwa sababu Uislamu shule nyingine huwa na ubaguzi wa dini, lakini Fountain Gate tunashukuru uongozi mpya. Mbali na hiyo, na mtoto wangu ambaye yuko form 2 Fountain Gate Secondary School Dodoma, kwa kweli ametufurahisha sana, amefaulu kitaifa Tanzania nzima, mtu wa saba. Ametokea shule ya primary Fountain Gate. Kwa hiyo Fountain Gate iko vizuri sana, iko vizuri sana. Tunashukuru kwa uongozi.
Safari hii kidogo, yani kuna mabadiliko mengi tumii ambayo nimeyaona. Kuna some changes, mfano kwenye school bus zile nini malalamiko ya mwanzo naona yamefanyiwa kazi. Kwa mfano school bus saizi ni nzuri, zinafika kwa wakati, watoto hawaumii, kwa sababu wengine walikuwa wanaumia kwenye school bus muda wa nyuma, hawaumii. Kwa hiyo zinafika on time na hata shuleni pia naona zinawahi. Kwa hiyo kwenye school bus metiki. Darasani yani kwa kweli na enjoy. Mtoto wangu akirudi nyumbani, yani akiona anihadisia mambo ya shule, nasikia raha yani. Yeah.
Kwa kweli hatuna la zaidi, shule iko vizuri sana.
Nakumbuka na ndugu zangu mimi wametoka Ilala kule, wamekodi nyumba karibu ya Fountain Gate kufuata elimu. Unajua mtoto ukimpa elimu ndio umempa maisha yote. Kwa hiyo nashukuru sana kwa uongozi wa Fountain Gate. Tunashukuru sana kwa uongozi mpya wa mwalimu mkuu mpya.